فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema Ramadhani iliyopita hakuweza kufunga kwa sababu ya ujauzito. Hali yake alikuwa anaumwa kutokana na ujauzito, na toka alipojifungua hali yake bado alikuwa anaumwa na anatumia dawa za hospitali ambazo zitamchukua kwa muda mrefu. Hajaweza kuilipa Ramadhani hata moja, na hii inayokuja atakuwa bado anaendelea na dawa hizo, hajazimaliza. Kwa hiyo hataweza kufunga. Je, anatakiwa afanye nini? Itamlazim kulipa fidia, na baada ya kumaliza dawa hizo na kupata nafuu azilipe Ramadhani zake ambazo zitakuwa za miezi miwili. Jawabu ni kwamba ikiwa alikuwa anaumwa pamoja na ujauzito, basi hukumu yake itakuwa hukumu ya mgonjwa, na mgonjwa huwa anaruhusiwa kula, na kinachomlazim anapopona ni kulipa tu. Atalipa zile siku ambazo hakuzifunga, hata ikiwa ni miezi miwili, kwa vile kama anavyosema alikuwa anaumwa hali ya kuwa ni mjamzito, hakuweza kufunga Ramadhani iliyopita, na baada ya kujifungua pia alikuwa bado anaumwa na akawa na bado anaendelea kutumia dawa, hawezi kufunga mpaka Ramadhani inakuja, pia itakuwa bado hajamaliza utibabu wake, na kwa hiyo hataweza kufunga. Kwa hiyo yeye kilichomzuia kufunga ni maradhi, achilia mbali ujauzito, ni maradhi, na kwa ajili hiyo itakuwa hukumu yake ni hukumu ya mgonjwa. Na hata kuchelewesha Ramadhani iliyopita kutokuilipa mpaka ikaingia Ramadhani ya pili, basi kwa vile ana udhuru huo wa ugonjwa, ni udhuru unakubalika kisheria, hakudharau, lakini hakuweza kwa sababu ya ugonjwa, basi vile vile haimlazimu isipokuwa kuilipa tu Ramadhani iliyopita pamoja na hiyo inayokuja, haitomlazimu kutoa fidia. Mjamzito ambaye analazimika pamoja na kulipa kutoa fidia, kwa kauli ya wengi katika maulama, ni yule ambaye si mgonjwa lakini tu anahofia nafsi yake, basi huyo ndio analazimika baada ya kujifungua na akapata uzima wake azilipe zile siku, vile vile atoe fidia kama tulivyosema katika wiki iliyopita. Hiyo ndio kauli ya madhhabi ya Kibadhi, vile vile ndio kauli inayotumika katika madhhabi ya Kishafi na madhhabi ya Kihambali. Vile vile naam, tumesema madhhabi ya Kihanafi ndio wanaosema kwamba inamlazim kulipa tu, hatoi fidia. Kwa hivyo akiwa anajihofia yeye nafsi yake ndio akawa kuweza kufunga, lakini kama anahofia mtoto afwan, nimekosea, tumesema ikiwa anahofia mtoto wake tumboni ndio hakufunga, basi baada ya kujifungua atalazimika kulipa na kutoa fidia, kwa kauli ya madhhabi ya Kishafii na Kihambali, vile vile katika madhehebu ya Kibadhi vile vile kama tulivyosema kwamba wengi katika maulama wamewafikiana katika kauli hiyo, lakini madhhabi ya Kihanafi wamesema hatulipa, hatotoa fidia, itakuwa yeye analazimika kulipa tu, hata ikiwa anahofia mtoto, hajihofii nafsi yake. Lakini kama anajihofia nafsi yake, basi wanampa hukumu ya mgonjwa katika madhhabi ya Kishafi na madhhabi ya Kihambali, kwa maana atalazimika kulipa tu, hatoi fidia. Na madhhabi ya Kihanafi kama tulivyosema, ikiwa anahofia nafsi yake au hata mtoto, halazimiki isipokuwa Kulipa tu. Naam. Lakini huyu ambaye ni mgonjwa, kama nilivyosema katika ile swali, tokea mwanzo yeye ni mgonjwa, basi bila shaka hukumu yake itakuwa ni mgonjwa hata kama ana ujauzito. Kwa hiyo kinachomlazimu yeye ni kulipa siku zake hata ikiwa ni miezi miwili ya Ramadhani. Kwa hiyo baadaye atapopata hujambo atalipa hizo siku ambazo hakuzifunga hata ikiwa ni miezi miwili, na si lazima azifunge kwa pamoja kwa mujibu wa siha yake. Ikiwa ataweza kufunga mwezi mzima mfululizo halafu akapumzika baadaye akalipa mwezi mwingine mfululizo, hiyo ndio bora zaidi. Lakini kama hakuweza, basi atalipa kidogo kidogo mpaka azimalize. Wallahu.